Tumeamua kwa makusudi kabisa, tunazunguka nchi nzima kukemea jambo la kuporomoka kwa maadili, tukemea jambo la ukatili wa kijinsia. Hakika si jambo jema. Yako mambo ambayo nchi yetu sasa hivi tunaharibikiwa, watoto wetu wanaharibika, ni kutokana na sisi wenyewe tunavyowafanyia watoto hawa. Niombe radhi kwanza kwa maneno nitakayoyasema. Nisiposema hatutapona, nisiposema dawa haitapatikana. Nikisema sasa dawa itapatikana. CCM oye! Ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, kumezuka jambo la ajabu kabisa katika nchi yetu. Zamani wazee wetu haya mambo hayakuwepo, yameingia saa hizi. Katika kizazi cha sasa wanakwenda kuwabaka watoto wadogo ambao wana miaka 3, wana miaka 6, ana miaka 5. Mtu mwingine anaenda kumbaka mtoto aliyomzaa mwenyewe. Jamani, kuna nini? Mmeingiliwa na nini? Mmeingiliwa na shetani gani? Mna dhambi kubwa. Ni kwa nini tunafanya vitu vya namna hii? Haiwezekani wakina mama, tumekuja kuambizana sasa kwamba ni wakati muafaka wa kuwafichua watu wanaofanya vitendo vya namna hii. Lazima tuwafikishe kwenye vyombo vya dola. Haiwezekani wakina mama sisi tunachukua ujauzito miezi 9, mme wako anarudi, anamrudi mwanao uliomzaa. Uliwahi kuona wapi hayo? Jamani, wazee wangu wa zamani hawa, haya mambo ndio yanatushangaa sisi sasa hivi. Tumepatwa na nini? Tumeingiliwa na shetani gani? Lakini unamshangaa naye kwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, ana umri wa miaka 60. Ndugu yangu, we mzee, wewe mzee wa miaka 60, ulisahau nini kwenye ujana wako wewe? Mlisahau nini? Kama sio ushirikina ni kitu gani? Kama sio ushirikina ni nini? Ndugu zangu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Kila mmoja aende kasali, atubu. Ndio maana tunaugua magonjwa ya ajabu, magonjwa ambayo hayaponi. Tunapewa dawa ambazo hatuponi kwa sababu tumemwasi Mungu. Haiwezekani kwenda kumlawiti mtoto wa kiume. Kwa nini unahangaika na mtoto wa kiume? Kwa nini uhangaike na watoto wadogo? Sisi wanawake hata kwenye sensa tuko wengi. Sensa iliyotoka tuko wengi wakina mama, uongo? Ndio. Kwa nini wahangaike na watoto wadogo? Kama ni mganga wa kienyeji kakudanganya, nenda kamuulize vizuri, hivi nikienda kumchukua kama mimi hapa, je, dawa yako haitafanya kazi? Kwa sababu sisi tumejaa tele, wako ambao hawajaolewa. Anatazama anasema nitampata lini mwanaume? Wewe unaenda kuhangaika na watoto wadogo. Achaneni na tabia hiyo. Tuachane akina baba, tutazamane wale wote wanaofanya vitendo hivi, tuvikemee, tuviwafikishe kwenye vyombo vya dola. Tumechoka sisi wanawake kuchezewa na watoto wetu. Nawaombeni sana, nawaomba ndugu zangu, haya nayasema yana uchungu mkubwa, wala hayafurahishi mdomoni, wala masuala ya dini hayakubali, wala mila na desturi hazikubali. Tujiangalie, tujitambue. Wewe kama unaona una hamu yako, hamu ambayo unaona haiishi kwa mkeo, kama unaona haiishi kwa hiyo rafiki yako. Kuna wanawake sisi, hata mimi ukiniona napita kwa barabarani, unataka na hiyo hamu yako niombe ndakupa kuliko mtoto mdogo. CCM oye! Wakina mama oye! Ni lazima tuelezane ukweli. Mimi ukiniambia ni mkubwa mwenzio, achaneni na watoto wetu, achaneni na kuwatesa watoto wadogo, achaneni na kuwatesa vijana wa kiume. Wamewakosea nini? Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hangaika na mimi mkubwa mwenzio, tutajuana. CCM oye! Ndugu zangu, niliona niwaambie jambo hili ni baya, ndio maana nilitangulia kuwaomba radhi. Kila mmoja ajiangalie, kila mmoja mtazame mwenzake kwamba je, jambo hili hivi kweli? Kwa nini tusifike mahala liishe? Ni aibu, nchi yetu inaangamia, vijana hawa wanaharibikiwa kisaikolojia.
Ndugu zangu, sisi wanawake wenzenu ngazi ya taifa, msione nasema wenzangu walienda kwenye kata nyingine, pamoja na kukagua maendeleo ni pamoja na kulizungumza jambo hili. CCM oye! Tukiondoka hapa, kina mama wa Tabora mjini, fungeni kibwebwe, nendeni mkawaelimisha wanawake wenzenu kwamba jambo hili ni baya. Waambieni waume zenu kwamba jambo ni baya. Kama mme wako ametokea amefanya kitendo cha namna hiyo, kama sio kwako mwenyewe au kafanya kwa mtu mwingine, toa taarifa, tusiwafiche. Ukiwaficha maana yake serikali ina mkono mrefu. Kwa kuwa tumeshajitokeza, tuko hadharani sasa. Ole wako mwanamke wewe unayejua, halafu ukanyamaza kimya. Tunasema mume wako kafanya jambo baya, katoe taarifa polisi, wala usiogope kwamba mimi mume wangu nikisema anampeleka polisi, huyu mwanaume atafungwa, nitafanyaje watoto? Wajane wapo ambao wanalea peke yao watoto. Itakuja kuwa na wewe, utalea watoto hao. Mwacha kafunge mshenzi huyu, akirudi anakuta umeolewa. CCM oye! Akina mama oye! Na waombeni mama zangu, tushirikiane katika jambo hili. Ukificha tukikugundua, unachukuliwa wewe na mme wako, na adhabu ya jambo hili ni miaka 30 jela. Watoto wako serikali italea. Hapana mchezo bwana, tumechoka kuchezea watoto wetu. CCM oye! Niwaombe vijana wa kiume tuambizane na nyinyi wazee, manake wazee wengi ndio wanaozungumzwa na wanatamkwa, miaka 60, miaka 50, miaka 45. Tuambizane, hamu zenu hizo mzipunguze. Punguzeni hamu, punguzeni hizo hamu wazee wangu. CCM oye! Mmetuchagua tufanye kazi, kazi mojawapo ni hii. Nilikuwa nasema mimi na makamu wangu tutachaguliwa lini? Twende tukakemee jambo hili. CCM oye! Kwa hiyo tushirikiane mama zangu. Wako makaka zenu, wako ndugu zenu, wako akina baba mdogo, wapo sio akina binamu, wanakuja kuwatembelea kwenye majumba yenu. Sasa hivi ugeni, ndugu zangu, pokea, mwambie aende. Huwezi jua amekuja hapo ni mwanaume, una vyumba vitatu, kimoja cha mtoto wake wa kike, kimoja cha wewe na mume wako, kimoja cha mtoto wa kiume. Utaacha kumwambia kalale na mjomba wako kule. Ukishamwambia hivyo, umempima hiyo hamu yake aliyokuja nayo. CCM oye! Ndugu zangu, wakija wajomba sijui nani, kwa sababu taifa linaangamia, hali ni mbaya. Akishawasalimia, bajaji ziko nyingi, pikipiki ziko nyingi, magasi yako mengi, mwambie nenda, nchi imeharibika. CCM oye! Hatukatai wageni. Sasa hivi taifa linaangamia, nchi imeharibika, mwambie nenda tu baba, taifa hili tumeshatangaziwa kwamba hali ni mbaya, wewe rudi tu nyumbani, umeshasalimia, utakuja siku nyingine. Hata aking'ang'ania hana kazi ya kufanya nyumbani kwake. CCM oye! Kesi nyingi tunazikuta kwenye madawati ya jinsia zinasema wajomba, baba mdogo, akina binamu ndio wanaonajisi watoto wa kiume. CCM oye! Wakina mama oye! Mtanisamee nimeongea kwa jaziba jambo hili kwa sababu ni jambo baya, halimpendezi Mungu wala halitupendezi sisi wenyewe wala haliwapendezi wazee wetu wa zamani. Ingawa wao wazee wa zamani wengine wa miaka 60 wanakwenda kuwalawiti watoto. CCM oye! Muondokane na huyo shetani, ondokaneni na huyo pepo waliowapata. CCM oye! Ndugu zangu, katika hili naomba niishie hapa, lakini najua hapa ni mjini, hapa ni mjini.